Kumekuwa na taarifa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuhusisha mchezaji wa zamani wa Simba na kwa sasa Black Stars. Mchezaji huyo aliuzwa na klabu ya Simba na inasemekana mchezaji huyo bado anaidai Singida Black Stars na muda wote ataipeleka FIFA. Uongozi wa Singida Black Stars umetoa taarifa rasmi kwa umma, umesema uongozi wa klabu ya Singida Black Stars unapenda kuwajulisha wadau na mashabiki kuwa tumeona taarifa zinazosambaa kuhusu maslahi ya mchezaji wetu Israel Patrick Mwenda tuliyemsajili msimu huu, yani 2024 2025 kwa ada ya shilingi milioni 200. Makubaliano yaliwekwa kiasi cha pesa kinachotakiwa kulipwa kabla mchezaji kusaini ni shilingi milioni 140, ambapo klabu ilimlipa kama mkataba ulivyotaka. Kiasi kingine kilichobaki, yani milioni 60, kinatakiwa kulipwa kwa muda wote baada ya kukamilisha usajili. Huu ni utaratibu wetu kama klabu, na wapo wachezaji wengine waliopewa malipo ya utangulizi kabla ya kusaini na malipo mengine yanaendelea kupokea wakiwa wanaendelea na ligi. Kuna wachezaji wamepokea malipo ya awali 20%, wengine 40%, wengine 50%. Israel Mwenda amepokea milioni 140 kama kiambatanisho kinavyoonyesha, na anadai shilingi milioni 60. Yeye amechagua kusubiri mpaka alipwe kwanza ndio ajiunge na timu, tofauti na wenzake ambao wanalipwa huku wakiwa kazini kama ilivyo kwenye vilabu vingine hapa nchini. Klabu itaendelea kufanya kazi kwa maslahi yake kwa mujibu wa makubaliano kwa kumaliza sehemu ya ada yake ya uhamisho iliyobaki, ambapo inatakiwa kulipwa muda wote baada ya kukamilisha usajili wake na mchezaji huyo kujiunga rasmi na timu yetu.